Maelekezo yaliyotolewa rasmi kufuatia maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwamba Jeshi la Magereza litumie rasilimali zake ambazo zipo ili kutatua changamoto mbalimbali ambazo zipo ndani ya jeshi, ikiwemo swala la tatizo la makazi ya maafisa na askari. Sasa kufuatia maagizo yake, Jeshi la Magereza lilitoa maelekezo kwa viongozi wote wa Jeshi la Magereza katika ngazi za mikoa waweze kuweka mkakati maalum wa ufyatuaji wa matofali na kutekeleza agizo la kujenga nyumba za askari. Sasa maagizo hayo tulishatoa huko nyuma, lakini hata hivi tunavyozungumza, jana tulikuwa na kikao cha maafisa waandamizi wa Jeshi la Magereza Tanzania, ambacho ni chombo cha juu kabisa katika uendeshaji wa Jeshi la Magereza ambacho kinahusika na utungaji wa sera, ambapo pamoja na mambo mengine tulitoa msisitizo na maelekezo kwamba swala la utatuaji wa changamoto za uhaba wa nyumba za askari litiliwe mkazo na kupewa kipaumbele. Baada ya kipaumbele namba moja ambacho ni matumizi ya wafungwa katika kufanikisha uzalishaji wa chakula na kukidhi mahitaji ya chakula kwa upande wa wafungwa na mahabusu. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo yamekwenda kwa wakuu wote wa magereza Tanzania bara, ambao katika hafla hii hapa ya uzinduzi tunao hapa wamehudhuria. Kwa hivyo maagizo wanayo na utekelezaji unaendelea. Sasa mradi huu wa hapa Dodoma utekelezaji wake ulishaanza mapema, lakini kwa namna ya kuzindua rasmi utekelezaji wa mradi huu ndio tukaona tufanye uzinduzi huu kwa ajili ya kuweka ule msisitizo na kuonesha umuhimu ambao jeshi limeweka katika kufanikisha utatuzi wa matatizo haya ya nyumba, uhaba wa nyumba za askari na maofisa pia. Kwa hivyo nataka tu nieleze kwamba tutaendelea na utekelezaji wa jukumu hili na mpaka tuweze kuhakikisha kwamba tatizo limetatuliwa kwa kutumia nguvu kazi ya wafungwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.